Mchome Mapovu, mambo vipi?
Bana, niko poa, niko poa kabisa kabisa.
Fresh kabisa. Hatimaye alama tatu zimepatikana hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Pengine hiki ambacho kimetokea ulitarajia kukiona?
Ya, nilitegemea kukiona kwa sababu Yanga imekuwa ni kama kawaida yao. Wanakufunga na wanakupigia mpira mzuri. Wanakufunga na wanapiga mpira mzuri. Equality inapatikana Yanga peke yake katika timu zote za Afrika Mashariki. Yanga wamefanya uwekezaji mzuri ambao unakuja unaleta haya matokeo. Jamani, tuepunguze kudhalilisha timu za Tanzania, wapewe Yanga makombe yao.
Makombe yao.
Wapewe Yanga makombe yao. Otherwise kuna timu zitaendelea kupigwa 4, kupigwa 3, kupigwa 5. Sijaona timu yenye uwezo wa kumzuia Yanga kwenye hivi vikombe viwili vilivyobaki. Sijaona.
Sio kwenye ligi, sio kwenye FA, lakini wameonekana kuwa bora vile vile. Unaiona Young Africans ikiwa katika hatua gani katika michuano hii ya FA?
Yanga bingwa kwanza. Yaani kwenye swala la ubingwa la FA Yanga ni bingwa. Labda kama kuna mashindano mengine kama yaliyotokea juzi hapa ya Muungano ndio timu zingine zikapata ubingwa. Na sikufichi.
Timu nyingine au Simba?
Okay fine, Simba. Na Simba kilichompa lile kombe la Muungano ni kwa sababu Yanga hajacheza.
Yanga hajacheza.
Yanga angeshiriki lile kombe, hamna nafasi ya kuchukua ubingwa mbele ya Yanga.
Kwa hiyo unaamini angekuwepo Yanga, Simba msingepata nafasi?
Tumekuwa nao ligi, ametuacha pointi kibao. Tumekuwa naye FA, tumetolewa ikabaki. Na maana hata kule angekuwepo tungetoka wenyewe akabaki. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ligi anaoshiriki Yanga Tanzania hii anaondoka na kombe.
Unaonekana umefurahi sana Mchome.
Sana sana sana. Kwanza nimetoka mbali, nimelipa nauli yangu na nauli yangu imelipa. Nimepata mpira mzuri, burudani, shangwe za kutosha. Unajua Yanga wanacheza mpira wa mazoezi. Wanacheza mpira wa mazoezi, wachezaji wako fiti. Unajua ukiangalia kwa mfano sisi Simba wachezaji wetu hawako fiti kabisa. Yaani ukifuatilia utasema yaani mchezaji ambaye nilikuwa naamini yuko fiti ni Kibu.
Hadi Freddy. Kibdeni.
Na sasa hivi yaani mchezaji wa Simba ukimgusa tu kidogo injury mwezi, injury mwezi, ina maana hawako fiti.
Lakini unasema Freddy kidogo sasa hivi ameanza kurejesha matumaini.
Fred ni mchezaji sema anaocheza nao ndo viande. Yaani Fred yule pale akiwa Yanga hapa, hizi mechi zilizobaki, hizi mechi zimebaki sio mechi 5. Fred Michael ukimweka Yanga anakuwa top scorer kwa aina ya kikosi ya walichonacho Yanga.
Top scorer ya kikosi.
Yanga wamewekeza jamani, tuache unafiki. Sisi kwetu kinachofuata, so wamemfukuza kocha, tunataka kocha awe nani? Mangungu.
Kwani Juma Mgunda hawezi kuimudu timu?
Mgunda haiwezi ile timu, wachezaji wanadharau.
So nasema akiwa Mgunda kidogo timu inapata afadhali.
Sina Mungu ile pale tumesuru nao. Yanga sikampiga pale kwake goli 3. Kwa hiyo inamaanisha nini? Tatizo sio kocha, tatizo ni viongozi. Viongozi waondoke. Mbona simple? Waache tu timu. Kwa sababu gani watabadili makocha? Alafu kuna kitu wewe wafungua Tanzania. Ili swala la kubadilisha makocha ni biashara kwa viongozi. Yaani leo mimi naliweka wazi. Unajua akija kocha akisainiwa kuna hela inatoka. Umeelewa vizuri? Akiondoka kocha wakivunja mkataba.
Chome baby, samahani, habari yako?
Poa, I love you.
Mzima? Nakupenda sana.
Asante. Unaelewa? Akiondoka tena kocha kuna hela zinatoka. Kwa rasilimali ya Simba inatumiwa vibaya. Yaani haka ni kamradi. Utaona kocha mwingine anakuja, ushanielewa? Wanapiga hela, wanamsajilia wachezaji wabovu, wachezaji ili waje kufeli, alafu kocha wanamfukuza, wanasajili mwingine, wanapiga hela.
Hapo hapo kwa wachezaji bwana, nilizungumza na baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba, akaniambia Simba ni kama lidude fulani hivi kubwa. Nikikwambia wewe Mchome, Simba unafananisha na nini? Ni kweli ni dude fulani kubwa ambalo halibebeki kwa sasa
Unajua Simba kinachotutesa ni Simba ya sasa na Simba ya sasa hivi.
au unaifananisha na nini?
Simba JKT wanajitahidi. Labda Maji Maji JKT anajitahidi, Maji Maji ya Songea.
Simba na JKT
Akia Mungu, Simba msimu huu hata klabu bingwa hatushiriki.
kabisa. Nafasi ya pili amaliza.
Klabu hatuikamati mpaka sasa hivi. Azam ashatuacha pointi 1 na tuna mchezo naye. Huwezi kujipa uhakika wa kuongoza kwenda klabu bingwa. Ina maana tafsiri yake nini? Timu ni mbovu, na ukisema ufukuze utafukuza wangapi? Timu haifungi, timu inafungwa. Ina maana mbele hadi nyuma ni wabovu. Cha msingi viongozi waondoke. Simple tu. So hadi tuanze kugombana sisi kwa sisi. Na kinachowasaidia viongozi hawatembei kwa mguu. Laiti kama viongozi mngekuwa mnatembea kwa mguu mtaani mnavochukiwa, msingetoboa.
Na wanasema za ndani wanamtaka Bakari Nondo Mwamnyeto.
Hata kama Bakari Nondo akimpeleka kwenye ile, yani sikiliza, hata Aziz Ki huyu anayewaka Yanga ukimpeleka Simba na buma.
Kuna pengo ambalo litakwenda kuzibika pale Simba.
Uongozi ni mbovu, hujui kusimamia wachezaji, viongozi sijui hawalipi watu mishahara, timu haina hela.
Simba hii
Timu haina hela ile. Timu yenye hela haiwezi kumleta mchezaji kama wale wakina Jobe. Timu haina hela. Kocha msingi, viongozi waondoke, watu wachie timu, tutafute kocha mwingine, viongozi wengine, timu iongozwe. Otherwise Simba ina nini wanasema?
Inatetereka.
Inatetereka na inatokomea kabisa.